Kwamba huduma ya maombezi ya Kristo ni kwamba anaingilia kati kwa niaba yetu.
Mumenawa tu pap, ukachukua tu mkono ukameka tu round, yani umemeka tu nini ya kwanza, round ya kwanza, hata ukaweka tu kwa mdomo hivi, ndio unatafuna, ukasikia watu wanalia nje na kulia kule mtu amekufa.
Na tukaona ya kwamba inahusiana na si ndivyo? Tumeona ya kwamba makosa na dhambi zetu, So huyu Kristo atakuwa anatutetea, atakuwa anatutetea ama anatukinga mbali na
Kwanza na mbwana, wakati wanaanza kulia, kila unafanya ni nini?
anatutetea ama anatukinga mbali
Sahani yako na nyama yako nzuri, yaani kila mtu anawekanga chini, mnaondoka.
na adhabu ya
Yaani ukibaki unaweza kula nyama za watu, ama pusia kaingia nyuma, mnaondokanga wote, hata na watoto.
ya. So hii neno, hiyo neno maombezi na inaweza fanywa kinyume cha au inaweza fanywa kwa ajili ya.
Alafu mtu mwenye awe amekufa awe ni mtu ambaye
Inaweza fanywa kinyume cha, pia inaweza fanywa kwa ajili ya.
hukutarajia.
Inaweza fanywa kinyume cha ama inaweza fanywa kwa ajili ya.
So number one, hiyo imekupika, si ndio?
Hiyo neno maombezi
Ukirudi huwa unakula, unaweza kula vile ulikuwa umetaka kula saa ile, appetite imeisha, so utakula kupambanya tu, kujikasa, lakini ukweli ni kwamba hautakula vile ulikuwa umepanga kukula na vile ulikuwa na tamaa na ile.
inaweza fanywa kwa ajili ya ama kinyume.
So wakati Yesu anaamka mapema, kwa sababu masaa ya distraction, masaa ya makelele, masaa ya shughuli za kawaida huwa ina distract watu.
Ya, wacha nikuonyeshe mahali ilitumika kwa Elia na Elia ilitumika negative kwa Elia.
Tuko pamoja? Ndio nimepeana huo mfano. So ndio umuhimu wa kutafuta muda katika utulivu ili uwe na muda mzuri na Mungu wako ama na baba yako. Haleluya. So kwanza Yesu aliondoka, manake aliamka alfajiri na mapema.
Romans chapter 11.
So katika ulimwengu wa leo inamaanisha Yesu aliamka kati ya saa 9 alfajiri na saa 10:30.
Romans chapter 11. Ya mtu anasoma verse 2.
Yaani kati ya saa 9 alfajiri mpaka saa 10.
Wale
Maana ukiniambia aliamka alfajiri 6, huku 6 kwani mnaamka saa ngapi?
verse 2 anasema
So tunasema ulimwengu wa leo.
Romans chapter 11 verse Mungu hakuwasukumia
Si hatujui ulimwengu wao. Ulimwengu wetu mkesha hapa tunatokanga saa ngapi?
aliyowajua jinsi kupitia
Saa 10:30, si ndio? Watu si wanakuwa kwa barabarani. So tunaweza tukaona sana sana kama ni ulimwengu wetu wa leo, Yesu aliamka saa 9 alfajiri au saa 10:30 kabla haijafika 6.
So unaona jinsi anavyowashtaki wana wa Israeli mbele za na hebu ya Kizungu inasema hivi,
Maana huku kwetu saa 11 nakwambia kimeumana tayari. So kuna uwezekano Yesu aliomba kutoka saa 9 mpaka saa 10 na nusu.
kwamba sio vile ilitumika. So God has not cast away, hajawatupilia mbali
Maana kuanzia saa 10:30 nje kumepambauka bwana, watu wameanza mashughuli. Mr. Margaret, Yesu aliamka kwenye ulimwengu wetu.
So ona, anasema maandiko inasema kitu kuhusu Elia, inasema aje?
Tunaweza sema Yesu aliamka saa 9 alfajiri mpaka saa 10:30.
So aliwaombea kinyume.
So alianza maombi, anaanza maombi saa 9 mpaka saa 10:30.
So huduma ya maombezi inaweza ikawa kinyume cha mtu ama pia inaweza kuwa kwa ajili ya.
Wewe unaweza faulu?
So huduma ya Kristo kwetu ya maombezi ni kwa ajili yetu ama ni
Unaweza.
kwa ajili yetu?
Maana wewe unaamka saa ile watu wameamka.
Itakuwa kinyume cha mashtaka na hukumu ya adhabu ambayo imeletwa kwetu, lakini kwa ajili yetu.
Unasikia masufuria nje, bunguli bunguli bunguli, machiko ina milango inafunguliwa na nini na nini.
So unaweza ukaandika hivi, huduma ya maombezi ya Kristo
Chokoo anapiga kelele. Sasa ukiwa unalala kwa nyumba ya chokoo ndani utaomba. Maana chokoo masaa ya saa 10:30 pale chokoo ameanza kuwika.
inasimama
Na kama ni chokoo wawili watatu nakwambia uombi.
kinyume
So
cha mashtaka dhidi yetu,
tunaomba tunakupokea kwamba Mungu atatuwezesha, si ndio?
kinyume cha mashtaka dhidi yetu
Ya, tuombe kama Yesu. So pia Yesu aliondoka kwenda mahali pa faraka.
na hukumu ya adhabu kinyume chetu,
Kumbukeni Yesu ndiyo kielelezo chetu. So unaweza omba kwamba pia Yesu aliondoka kwenda mahali pa faraka.
na hukumu ya adhabu juu na hukumu ya adhabu.
Mahali pa faraka ni mahali ambapo hakuna uwepo wa watu wengine. Mahali pa faraka.
Nisome tena nione unaeleweka mpaka mwisho.
So kama Yesu ni kielelezo chetu, tunaweza tukakopa. Kwa maneno mengine, aliacha eneo lake la faraja au mahali pa umma hati mahali pa faraka ambapo, narudia, kwa maneno mengine aliacha eneo lake la faraja.
Wakati huduma hiyo hiyo
Eneo la faraja in comfort zone, mahali ambapo yani unajipa choto, mahali unasikia karaa karaa, uwepo ni mzuri.
inakuwa
Aliacha mahali kuna faraja au mahali pa umma, mahali kuna uwepo wa watu, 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 hati mahali pa faraka.
so iko kinyume cha mashtaka kwamba hawa watu japokuwa wamefanya hivi, lakini kwa sababu Ya kile ambacho Yesu alifanya.
Yaani mtu unaacha malasi bwana, kuna choto choto saa hiyo kunanyesha nje na mtu anasema na unaamuka unaenda kanisani kuomba.
Tunataka tuelekea hapo sasa. Kile ambacho Kristo anafanya, haya mashtaka hayana nguvu juu yao.
Hati mahali pa faraka ambapo angekuwa peke yake na Mungu.
Hawastahili hukumu ya adhabu, kwa sababu wakihukumiwa hawahukumiwi sawasawa na matendo yao, wanahukumiwa sawasawa na Kristo aliyesimama kwa niaba yao mbele ya Mungu.
Anaenda mahali pa faraka, anakuwa hapo peke yake na Baba, anakuwa hapo na Mungu. Na maombi by the way, ukishaigundua kwamba maombi ambayo unaomba kwa faraka, pia haya maombi huwa inakuhudumia vizuri, unasikia kabisa unapenya vizuri kabisa.
Yeah. So tukiongelea huduma ya maombezi ya Kristo Yesu, na ni kazi endelevu. Huduma ya maombezi ya Kristo Yesu ni kazi endelevu.
Haleluya.
Ni kazi endelevu.
Na simaanishi kwamba usiombe katikati ya watu.
Kazi endelevu.
Maana kwa Biblia mifano iko pia waliomba pamoja.
Ni kazi endelevu.
Lakini hii yenye naongelea ni binafsi. Muamini awe na muda ambao ameutenga binafsi kwa ajili ya kuwa mahali pa faraka kuomba, awe hapo yeye na baba yake peke yao. Haleluya. Hata hivyo, hii haiondoi ukweli kwamba ni lazima pia tupatikane katika kuomba na waamini wengine. Hicho ndio nilikuwa nasema. Kwa hivyo, hii haiondoi ukweli kwamba ni lazima pia, hiyo naye ni lazima pia tupatikane.
Now, kusema ni kazi endelevu, nataka tuone hii picha. Haina maana ya kwamba kuna kitu ambacho Yesu anafanya leo kwa ajili ya dhambi. Notice ya kwamba Yesu alishughulikia dhambi mara moja na hata milele, si ndivyo?
Hata hivyo, hii haiondoi ukweli kwamba ni lazima pia tupatikane katika kuomba na waamini wengine,
Maana ya kwamba alilipa mshahara wa dhambi kwa ajili yetu. Alikufa, alifufuka, alafu ameketi mkono wa kuume kwa ajili yetu leo. Mbele za Mungu. Na nataka tuone kwa roho.
maombi ya pamoja in bracket.
Hebrews chapter 10.
Tupatikane katika kuomba na waamini wengine in bracket, maombi ya pamoja.
Rahisi pia kuelezea.
Tunahitaji kupatikana pia na waamini wengine kuomba maombi ya pamoja.
Hebrews chapter 10 kuanzia verse. Yeah, mtu akifika hapo kuanzia verse 12.
So mimi sifundishi kwamba sasa pastor anasema ni kujitenganga huku tu hivyo hivyo. No, nimesema ni lazima. Hii ni lazima pia upatikane kwenye eneo la maombi kuomba na waamini wengine pamoja.
Ya, wacha nitasoma.
Haleluya. Ili msalishe Matthew aliita kwamba manguvu.
Ya, afika hapo.
Unasalisha manguvu.
Nasema hivi.
Sasa si nguvu, manguvu.
Lakini huyu
Maana kama mmoja unasalisha nguvu, ukiwa wengi mnasalisha nini?
alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja.
Manguvu za Mungu zinakuwepo pale. Ni mapower.
Dhabihu moja idumuyo hata nasema aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
So ni vizuri. So kama waamini tunapaswa kushiriki mikutano ya maombi ya kanisani.
So baada ya kutoa alifanyeje? Aliketi. Sasa hiyo ndio kuketi inaonyesha ya kwamba kazi yake imekamilika.
Kama waamini tunapaswa kushiriki mikutano ya maombi ya kanisani.
Kazi yake imekamilika. Alafu kuna verse 13 anasema tangu hapo akingoja hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake.
So usiniambie watu tulikuwa na maombi hapa, tukutane kanisani tuombe, alafu na pastor, mimi nilijitenga peke yangu nishaomba.
Naomba kuuliza swali leo, Kristo anaendelea kufanya kazi ama anangoja?
Wewe ulishaomba? Ati mje pastor, mimi nilishakuwa mahali pa faraka na Mungu tumesha.
Kulingana na hiyo verse 13.
Hiyo ilikuwa yako, umefanya vizuri.
Anangoja ama kuna kazi yenye anaendelea kufanya kuhusu dhambi?
Lakini sasa hii nyingine, hii ni agizo sasa. Haleluya. Agizo la kuwepo pamoja unafaa pia ufanye nini? Ni wajibu wako kuwepo pamoja na wengine.
Anapokuja kwa habari ya msamaha wa dhambi au mtu kuondolewa dhambi, kuna kazi ambayo Kristo anaendelea kufanya leo au ni kungoja ambao Kristo anangoja?
Haleluya. So maandiko yamejaa mifano, maandiko yamejaa mifano ya waamini waliokusanyika kuomba. So tumeona Yesu farakani na pia maandiko
Tusome tena ngoja. Wacha tusome tena verse 12. Anasema hivi, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya nini?
yamejaa mifano ya waamini waliofanya nini? Kusanyika kuomba. Matendo ya Mitume 1:14.
Dhambi.
Matendo ya Mitume 1:14. Tuangalie mifano ya watu ambao walikusanyika pamoja kuomba.
Hata
Maana usikuepea hapo sema pastor alisema maombi ya faraka ndio ina nguvu sana, ndio maombi pekee waamini anatakana.
mkono wa so inaonyesha kwamba ameshughulikia dhambi mara moja na hata hakuna siku ataendelea kushughulikia dhambi, si ndivyo?
So nataka kucancel hiyo tana mbaya pia. Maana maandiko yamejaa mifano ya watu ambao walikusanyika kuomba.
Na akiongelea kuketi, hii ilikuwa kinyume cha na wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Matendo ya Mitume 1:14.
Hebu ona verse 11.
Hawa wote walikuwa wakitumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake.
Anasema na kila kuhani
Wanawake walikuwemo na Mariamu na mama yake Yesu na ndugu zake.
husimama. Anaonaje? Kila ambacho Kristo anafanya. So anafanya kinyume cha kile ambacho ukuhani wa Kilawi ama ukuhani wa Musa ulikuwa unafanya.
Kwa mikutano ya maombi pia wamama wanafaa namo kwa mpatikane humu ndani pia. Wasee wa mama, si tu wasee peke yao na si tu wa mama peke yao.
So anasema kila kuhani husimama kila siku.
Tunakutanika humu wote. Haleluya.
Na neno kila siku inaonyesha kwamba kazi yao ilikuwa ni endelevu.
So waamini walikusanyika kwa nia moja ili kuomba. Waamini walikusanyika kwa nia moja ili kuomba.
So hawajai kushughulikia dhambi kikamilifu.
Walitumia muda kuomba pamoja.
Walikuwa wanashughulikia dhambi tena na tena na tena.
So waamini wanahitaji pia kukusanyika, waamini wanahitaji kukusanyika kwa nia moja ili wafanye nini?
So anasema kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Ili waombe. Watumie muda kuomba pamoja. Watumie muda kuomba pamoja.
So wakati kazi yao kuhusu dhambi ilikuwa endelevu.
Watumie muda kuomba pamoja. Matendo ya Mitume 2:42.
Verse 12 anakuja anasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, hakuendelea kusimama.
Matendo ya Mitume Acts chapter 2:42. Matendo ya Mitume 2:42. Wakawa wakitumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Alifanyeje? Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Inaonyesha kwamba hiyo kazi ilikuwa kamilifu, si ndivyo?
So hiyo ni ya pamoja.
So leo anafanya nini?
Hiyo ni ya pamoja.
Verse 13 anasema tangu hapo anafanyaje?
Walitumu pamoja katika kusali, katika maombi. So sasa unaona hii bwana, hii naye ni hii nakwambia, ona maombi ya pamoja ni mwendelezo, mnatumu.
Aha. So leo Yesu ashughulikii dhambi, si ndivyo? Yesu ashughulikia dhambi mara moja na hata anashughulikiaje dhambi? Kwa toleo moja, si ndivyo?
Sasa kumbuka, unaenda extra mile, unatenga pia muda wako wa kuomba pina.
So anasema kwamba huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja. Oh, right.
So maombi ya kwa pamoja haitoshi, pia maombi ya binafsi ina ujumulishe.
Wakati ambapo hakutakuwa na dhabihu ya kufa chini ya miguu yake. Alafu na verse 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotaka.
Ndio inaitwa kuomba bila. So na pia mmeanza kuona kumbe hii kuomba bila kukoma, waandishi tumeanza kujifunza sasa maana yake ni nini. Unakuwemo kwenye mikutano ya pamoja unaomba, na pia unakuweko wapi binafsi kuweza kuomba.
So tunaona pale huduma ya maombezi ya Kristo na ni endelevu, kwa sababu tunakosea kila wakati. So anasema leo ameketi mkono wa kuume wa Mungu anatuombea, lakini kwa wakati huo huo tunajua kwamba alishatoa toleo moja kwa ajili ya dhambi nalodumu mara moja na hata milele.
So tunakuwa hapa tunaomba pamoja, alafu unatoka hapa pia unatengeneza muda wako unaenda unaomba ukiwa peke yako. Matendo ya Mitume 3:1.
Swali linakuwa,
Acts chapter 3:1. Acts chapter 3:1.
huduma ya maombezi ya Kristo inafanyaje kazi leo?
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea
Inafanyaje kazi? Swali si ndivyo?
pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
So tunaona ya kwamba Kristo ametoa kwa ajili ya dhambi moja.
So hao walikuwa wamechakua saa ngapi kwenda hekaluni kusali?
So wakati Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi, alishughulikia dhambi kupitia mauti yake.
Petro na nani? Walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa ngapi? Na hapo ndio walikutana na mtu kwenye mlango mzuri, si ndio? Licha kuwa walikuwa wanaenda kuomba, waliponya kiwete.
Amen.
Haleluya. So hii inaonyesha ni nini kile kukesi tu.
So kupitia mauti yake Kristo alifanyaje?
Ni nini kilisababisha wawe na ujasiri wa kumponya kiwete?
Alishughulikia dhambi, si ndivyo? Alafu akafufuka siku ya tatu kutangaza ya kwamba amekwisha ondoa dhambi, lakini wale ambao wanamwamini anafanyaje?
Nini kiliwapa huo ujasiri wa kumponya kiwete? Nini ilisababisha wasiwe na tout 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 na what about tukisema nikisema hivi jamaa kosa kusimama?
Anawahesabia haki kupitia ile ufufuo wake, si ndivyo? Yeah.
Nini kiliwapa ushauri?
So huduma ya maombezi ya Kristo itakuwa ya kwamba ile kazi ambayo ile dhabihu ilifanya,
Walikuwa wanatumu kwa maombi. Sinaona maombi inatupa ujasiri. Si kuna Biblia hapa, kuna mahali Biblia inasema kwamba wakadhulumiwa na nini na nini, wakikatazwa wasihubiri kwa hilo jina.
ile kazi ambayo dhabihu ilifanya wakati Kristo alikufa.
Biblia inasema kwamba wakaenda wakakusanyika wakaomba, walipoomba mahali pakatingisika, wakapata ujasiri, si ndio?
Na tunaongelea dhabihu ya Kristo, nielezea
So kwenye eneo la maombi unafaa utoke hapo na nini?
nitafute lugha rahisi ya kuelewa.
Ujasiri. Wa kufanya nini? Wa kuendelea kuhudumu mambo ya roho, kuponya wagonjwa, kuwekelea mikono, kufanya uinjilisti.
Najaribu kufanya ikuwe rahisi tuelewane.
So kwenye eneo la maombi linasalisha nini?
Tumeelewa huduma ya maombezi ya Kristo ni kwamba inatutetea ama inatukinga mbali na mashtaka, mbali na hukumu ya dhambi, si ndivyo?
Ujasiri. Linasalisha wewe kuendelea. Linasalisha ndani yako kuendelea kufanya nini? Kufanya mambo ya roho.
Pia tumeona ya kwamba kuna toleo moja ambayo ilitolewa kwa ajili ya dhambi, si ndivyo?
Haleluya. So hao walikuwa wametenga saa 9. So
So mauti ya Kristo ilikuwa kwa ajili ya dhambi zote, lakini Kristo alikufa mara ngapi?
haina maana kwamba na sisi tukiweka saa 9 ndio itakuwa na nguvu.
Mara moja, si ndivyo? So tukisema ya kwamba huduma ama huduma ya maombezi ya Kristo, tunaongelea kwamba ile mauti ya Kristo bado inafanya kazi mpaka leo.
Hii ilikuwa yao ya wakati wao na ulimwengu wao. So sisi hatujui wao kutoka unafaa ujue hao kwao asubuhi ni saa ngapi na kwao jioni ni saa ngapi.
Ya mauti ya Kristo au kile ambacho Kristo alifanya kupitia mauti yake inafanya kazi mpaka.
Sasa ni vitu ambavyo unafaa ujue, maana wao si kama sisi. Maana kwao siku inaanza tofauti na vile sisi siku yetu inaanza.
So Kristo alikufa mara moja, lakini kile ambacho alilenga au kile ambacho alikamilisha kupitia mauti yake kinaendelea kufanya kazi mpaka
Maana ni Wayahudi. So kwao kuna sababu ya hao kuweka saa ngapi? Saa 9. Haya, acha nikuwaulize. Na sisi tukiweka saa 9,
ya
sisi wote tutakuwa tumetoka job?
hasa.
Sasa haiwezekani.
Nini ambacho kinatuhakikishia kwamba mauti ya Kristo inafanya kazi mpaka leo?
So maombi tunaweza tukaweka saa 11, si ndio?
Kwamba Kristo amefanyaje?
Umeona tofauti? Hata mifumo ya kufanya kazi tofauti, si ndio? Sasa tusianze kuingia huko mila mila yao tukifikiria saa 9 ndio ina nguvu.
Amefufuka. Kumbuka ile Ephesians 7, tusome hapo tena.
Mama mwingine atakwambia kuamka saa 9, atachukulia inasema kuamka saa 9 usiku. Hiyo ndio maeneo kuna nguvu za Mungu zinafanya kazi. Hapana.
Verse 24.
Kanisa linakuwa na saa ya kuomba.
Anasema
Kanisa linakuwa na saa ya kuomba.
bali yeye kwa kuwa akaa milele.
Maana hao walikuwa wanaenda kuomba. So mtu unafaa uwe umejiwekea pia masaa yako ya kuomba.
Na kukaa milele, akisema imetumia neno hii ever live, ya kwamba yuko hai.
Kanisa linafaa liwe na saa kuomba. Kama hapa Thursday tunakutanika kuanzia saa 11 saa ya kuomba.
So kwa sababu yuko hai milele, anasema kuna ukuhani usioondoka.
Ukikuja hapa saa 11 unakuta maombi inaendelea. Haleluya.
Kuhani ni yule mtu ambaye alikuwa anaingia ndani ya hekalu alafu anashughulikia dhambi za huyu mtu, si ndivyo?
Petro na Yohana walikuwa wakienda katika mkutano wa maombi kanisani. So huo ulikuwa ni mkutano wa maombi, si mafundisho. Huo ulikuwa ni mkutano wa maombi.
So mtu anakuja na dhabihu, anakuja na matoleo ya anakuja na kondoo wake, lakini akiingia kule anampea kuhani yale matoleo yake, alafu kuhani anafanyaje?
Ulikuwa ni mkutano wa nini? Wa maombi. Matendo ya Mitume 4:23. Acts chapter 4:23. Matendo ya Mitume 2:23.
Anatoa yale matoleo kwa niaba yake, si ndivyo?
Acts chapter 4:23.
Haleluya.
4:23. Tutasoma mpaka 30, no, tutaruka ruka, sorry.
Yeah.
Tutasoma 23, 24 na 31. 23.
So ule uhai wa Kristo ama kwa sababu anakaa milele, inafanya kwamba kile ambacho alikamilisha kupitia mauti yake kinakuwa halisi hata milele.
Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wasee. Ukisoma hiyo stories ndio waliambiwa hata wasihubiri kwa hilo jina.
So kwa sababu Kristo yuko hai leo, kile ambacho alikamilisha katika mauti yake kinakuwa
Namba 24. Nao waliposikia wakampasia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
effective ama kiko hai ama kinafanya kazi mpaka na kwa mfano. Chukulia mfano umeenda umenunua shamba. Chukulia mfano umeenda umenunua shamba.
31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, kumbuka huo ni muktadha, mahali pale Walipokusanyika pakatikizwa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Ukinunua shamba unapewa nini? Title deed.
Walinena wapi neno la Mungu? Kwenye huo mkutano.
Kuna succession, unajua kuna documents kadhaa.
Wewe umeelewa hivyo?
So hizi zote zikiwa pamoja zinaonyesha ya kwamba
Eh? Walijaa Roho wa Mungu wakanena humu humu tu ndani, yaani humu humu tu kanisani wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kunena neno la Mungu kwa ujasiri kwa watanena wapi?
unataka kununua shamba.
So walikatazwa wasihubiri nje, si ndio? So baada ya kujaa Roho wakapata ujasiri, si ndio? So walitoka tena, wamekatazwa tena, wakafanya nini?
So kuna makaratasi kadhaa ambayo unakuwa nayo kuonyesha ya kwamba hii shamba ni yako.
Wakarudi humo humo wakaenda kuhubiri Injili. Hallelujah. Glory to God.
Si hivyo?
So kwenye maombi tunaona kuna walipata ujasiri, walijaa Roho.
Ulinunua shamba leo. Alafu baada ya miaka 10
Hallelujah.
kutokea issue kwa ile shamba.
Na wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
So utathibitishaje kuwa baada ya miaka 10 ya kwamba hiyo shamba bado ni yako?
So walipotishwa katika kuhubiri Injili, kumbuka walitishiwa kwamba wasihubiri Injili.
Si hivyo? Unaenda kununua shamba tena.
Walikusanyika kanisani kuomba.
Ile title deed kuonyesha ya kwamba hiyo ndio ushahidi ya kwamba ulifanyeje, ulinunua shamba.
Walifanya vivyo hivyo ili Petro aweze pia kuachiliwa, si ndio?
So ulinunua shamba mara ngapi? Mara moja.
Wakati ambapo pia kumbuka, kumaanisha wakati walitishiwa wasihubiri, walikusanyika kuomba, si ndio?
Na utarudi. Kuna kitu ambacho ulishikilia ambacho ni endelevu, utaendelea kuwa nacho kwa endelezo, kuonyesha ya kwamba hii shamba ni yako.
Na walipoomba wakapata ujasiri wa kuendelea kuhubiri Injili.
Si hivyo?
So wakatoka tena.
So wakati Kristo alikufa, kuna mambo alitengeneza kupitia mauti yake.
Wakati Petro ameshikwa yuko kanisani, Yakobo ameshachinjwa, Petro ndio next, alikuwa chinjwa usiku huo huo.
Si hivyo? So alafu title deed ya kuonyesha ya kwamba kile ambacho alitengeneza kupitia mauti yake kinafanya kazi mpaka leo.
Maana ilikuwa ikielekea kuna masaa, hawachinji kila masaa. Kuna masaa ya kuchinja mtu.
Kuonyesha ya kwamba amefufuka kutoka kwa wafu na amefufuka Si hivyo?
So ilikuwa ilifika hiyo masaa ya usiku ile ikielekea asubuhi afanye nini?
So kama kupitia mauti yake alikapitia msamaha wa dhambi.
Achinjwe. So walikusanyika kufanya nini? Kuomba. Maombi yale yalijibiwa.
Tueni tuseme alinunua msamaha wa dhambi kupitia mauti alafu akafufuka.
Yes. Si ni kweli? So sisi mwamini anafaa jua kwamba maombi huwa inajibiwa. Mwamini ambaye anaomba akitauti kwamba Mungu anaweza fanya ama asifanye, huyo hajafundishwa vizuri.
So ushahidi ya kwamba leo uko na msamaha wa dhambi ni kwamba Kristo yuko hai.
Wakati wote uko kwenye eneo la maombi, unafaa uwe na hakika kwamba maombi yangu yanapata nini?
So ule uhai wa Kristo ni kama hiyo title deed.
Yanapata majibu. Glory to God. Biblia inasema kwamba msalipo, amini kwamba mnapokea, si ndio?
Tunaelewa? Na wakati mwingine pia ni kama shule, ulikuwa umelipia school fees.
So mtu anapokea akishatoka kwa maombi ama akiwa kwa maombi? Ukiwa kwa maombi. So kupokea ni wakati uko wapi?
Wangapi walikuwa wanafaa kulipa wakati wa mtihani?
Kwenye maombi. Si ati unatoka hapo. Unajua watu wengi huwa wanaomba vitu wakiahirisha. Unafaa utoke, maana ukiahirisha, niliwaambia mambo ya roho huwa inatii.
Walikuwa nyumbani Na kwa term moja kulikuwa na mitihani tatu.
Sisi tu humu duniani ndio tuna kiburi.
Tena mean hiyo si ndivyo?
Mambo ya rohoni inapenda kujitiisha, maana ndio Mungu ametengeneza ulimwengu wa roho.
So ndio ufanye mitihani yote ulikuwa unahitaji
So ukisema unaahirisha, hivyo ndivyo inakuwa.
si ndivyo? Sasa chukulia uweze ukalipa mtihani yote mpaka ulipa school fees yote.
Ndio nilisema asubuhi tukianza ibada kwamba malaika wanangojea kujua kwamba unafahamu wapo.
Yeah? So umeshalipa school fees wakati uliingia shule.
So malaika anangojea wewe uongee kama unamuona.
So wakati unaenda kufanya mtihani, utapeana nini kuonyesha kwamba ulilipa school fees?
That is faith. Kwamba malaika leo kaa hapa utulie.
Receipt. So wakati unalipa school fees unapewa receipt.
Anafurahia. Anajua jamaa anatambua kumbe tuko. Lakini Wakristo wengi wanatembea ni kama hata hawana jeshi la malaika.
So ukienda kufanya mtihani ya kwanza receipt. Na ukienda kufanya mtihani mwingine wa pili, utalipa school fees ingine.
Nirudie. Mtumishi Elisha wakati wamezingirwa, Gehazi.